Kumbuka hapa duniani tuna uwezo wa kuwa chochote kile ambacho Mungu amekiandaa ndani yetu. Ila kwa nini tunateseka hapa duniani? Ni kwa sababu tunachelewa kujua lile kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunapoteza muda mwingi kwenye mambo yasiyompendeza Mungu. Inawezekana leo ungekuwa ni mtu mkuu, ungekuwa ni bilionea mkubwa, ungekuwa ni mtumishi mkubwa, ungekuwa ni nabii mkubwa, ungekuwa ni mwombeaji mkubwa, ungekuwa ni mfanyakazi mkubwa, ungekuwa ni rais hata wa nchi au mbunge mkubwa au waziri mkubwa. Lakini hayo yote umecheleweshwa kwa sababu hukujua mapema kusudi la Mungu ndani yako, ukapoteza ujana wako au ukapoteza maisha yako au ukapoteza muda wako mwingi kwenye mambo yasiyompendeza Mungu. Kumbuka hapa duniani hutoweza kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yako kama unaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Mungu anaongea na wale awapendao na kuwafunulia siri zake na kuwaongoza katika njia yake. Ili leo uweze kujua Mungu amekutuma kufanya nini duniani, anza kutengeneza ukaribu naye. Watu wengi hapa duniani tunaishi maisha kulingana na mapenzi yetu, ila sio mapenzi ya Mungu. Unaweza uwe ni mfanya biashara mkubwa, lakini unafanya mapenzi yako sio ya Mungu. Inawezekana wewe ni mwimbaji mkubwa leo, lakini unafanya mapenzi yako si mapenzi ya Mungu. Ukiwa unafanya mapenzi ya Mungu, jua mwisho wa kuondoka hapa duniani utapata thawabu. Lakini ukiwa unafanya mapenzi yako hapa, yawezekana ufanikiwe, lakini baadaye uje ukose ile thamani ya Mungu kwenye maisha yako. Leo unafanya nini kwenye maisha? Leo unawaza nini dakika hii? Leo unahitaji kuwa nani na unataka uanze lini kubadili historia ya maisha yako? Kumbuka historia ya maisha yako, anayebadilisha, mwenye jukumu la kuibadilisha ni wewe mwenyewe. Unapochelewa kuchukua hatua, ndipo unapochelewa kuja kuwa mtu mkuu. Kumbuka Mungu alipotuumba aliweka utukuu ndani yetu na akatubariki, akasema atatukuza, atalikuza jina letu na kutufanya baraka kila mahali. Unapoona unaishi maisha ya kawaida, anza kujiuliza, je, uhusiano wako na Mungu uko vipi? Anza kujiuliza ni mangapi umeyafanya kwenye ufalme wa mbinguni. Anza kujiuliza ni lini utaanza kutoa miguu yako kui step into Christ, kuanza kumwamini Yesu Kristo. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani, baada ya uchunguzi, utafiti, nikagundua watu wanaoteseka duniani ni wale watu ambao walipoteza muda wao mwingi kwenye kuwaza mambo mengine yasiyo ya kimungu, walikuja kukumbuka baadaye. Lakini unapoweka mguu katika Kristo, maisha yako yanaanza kubadilika. Inawezekana umeokoka leo ila mambo hayaeleweki. Inawezekana umeokoka lakini bado mambo hayajawahi kusonga mbele. Swali lako la kujiuliza, uliokoka ili upate faida au uliokoka ili umpe maisha Mungu wako? Ukiokoka kwa ajili ya maslahi, ndugu yangu, hutopata chochote na mwisho wa mwisho utazidi kuteswa hata ndani ya wokovu. Lakini unapoamua kuokoka kwamba nimetoa mwili wangu, maisha yangu kama dhabihu hai mbele ya Mungu, nakupa uhakika utafanikiwa na Mungu ataanza kukupenda. Mungu hataki watu wanaomwabudu kwa unafiki, bali anataka watu wanaomwabudu kwa roho na kweli, maana hao watu Mungu anawatafuta ili wamwabudu. Kumbuka Mungu ni Mungu mkuu aliyeumba kila kitu. Kwa hiyo ni jukumu letu kumwabudu, lakini tunapomwabudu anatupa thawabu, kwa sababu unapoonekana unamwabudu, na maana atajua unamheshimu. Anapoona unamheshimu, atakuheshimisha, atakutukuza mbele ya watu, mbele ya mataifa na mataifa, na hapo Mungu atakufanya mtu mkuu. Leo anza kubadilisha mindset, rafiki yangu. Umeishi maisha ya chini kwa muda mrefu, umekuwa maskini kwa muda mrefu, umekuwa ukitenda dhambi kwa muda mrefu, umekuwa ukiishi maisha yanayomchukiza Mungu kwa muda mrefu. Hayo maisha yote ni ubatili, kwa sababu hapa duniani hatutoishi milele. Kuna wakati unafika na wakati upo unakuja ambapo dunia yote kila mtu ataondoka. Usipobadilika leo, rafiki yangu, ndugu yangu, ni hatari sana. Leo unapobadilika kwa kuchukua hatua leo, utaishi milele, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema hatutokufa bali tutaishi na tutayasimulia matendo makuu ya Mungu, ukisoma Zaburi 118 mstari wa 17. Lakini pia kuna wengine wakasema kwamba kuna wengine, Yesu alisema mwenyewe, kuna wengine ambao hawatokufa na hawatoionja mauti mpaka mwana wa Adamu atakaporudi. Kwa hiyo kuna uwezekano hapa ukianza kuamini una uwezo wa kutokuja kufa na mpaka Yesu ashuke. Lakini hayo yote yatatokea pale unapoanza kumwamini, ukaliamini neno na kutembea na neno na kuwa tayari kufuata sheria ya Bwana na kuishi maisha masafi na matakatifu yatakayoweza kubadili Hatima ya maisha yako. Mimi nakupenda sana, nataka leo badilika rafiki yangu. Maisha ya dhambi hayatokupa chochote zaidi ya kuzidi kukufunga, kukuharibia na kumfanya shetani akuchezee. Kumbuka wewe ni mwili mtakatifu na Roho Mtakatifu ndani yako. Rafiki yangu, badilika leo. Ndugu yangu, badilika sasa hivi. Ndugu yangu, okoka leo. Anza kutoa maisha yako kwa ajili ya Roho Mtakatifu na Kristo, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Asante sana. Nataka utume maombi 12, lakini tutafute kwa ajili ya vitabu na ushauri. Vitabu vipo kibao vitakavyokujenga kiroho, kimahusiano na kiutajiri na mafanikio na ndoto na tafsiri zake na maombi. Maisha yako umeumbika kufanikiwa, sio kuwa mhanga hapa duniani. Nawapenda sana. Yesu anataka ufanikiwe. We love you so much in Jesus mighty name. Amen. Shalom.